Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, anawaambia Waislamu wote kwa ujumla, mtu yote atakayempenda ndugu yake Muislamu amwambie kama mimi nakupenda, alafu na yule atamjibu akupende alokujalia kunipenda kwa ajili yake. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaishi katika majumba yetu, tumeoana kwa kupendana lakini hatuambiani, lakini tunaambiana huko nje na marafiki zetu, sijui wanaita nini siku hizi, mashosti, mashoga, sijui sawa, eh? Kwenye message nakupenda sana, nakupenda sana. Lakini mara ngapi ulimwambia mtu wako wa karibu kama mume wako? Uliwaambia watoto wako mara ya mwisho na kupenda lini? Haya, hizi ni kauli ambazo hii ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu inavyotakiwa kuwa, kutengeneza nyumba yake ikawa ni jau imejaa mapenzi, huruma, lugha nzuri. Ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Anapojitambua, matatizo mengi yanakuwa yanaondoka katika nyumba kama hizi. Kwa sababu mimi nafanya semina sana za masuala ya ndoa sana, na katika semina tunakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunawapa watu wanandoa vikaratasi vile vya kubandika vistika vile, kila mtu atoke aende akaandikie nje kule. Mtumie mke wako message, mwambie mama fulani, unavyomuita unavyojua mwenyewe, nakupenda sana, hivyo tusizidishi. Wote andikeni message hiyo hiyo, alafu tunaomba tuwe wa kweli. Utapojibiwa message andika kwenye kikaratasi kile, alafu kabandike sehemu yoyote watu wasijue kwamba ile karatasi ni ya kwako, kwenye ubao kule. Na hapa sasa assignment dakika 20 wanafanya na nini, wanarudi. Sasa vibao vimebandikwa vingi vikaratasi pale, vichekesho vitupu. Mke anajibu, sema tu unataka nini, cha kuzunguka zunguka. Vipi, una matatizo yoyote huko? Kuna tatizo baba fulani? Wengine wametuma vile vialama vya kushangaa vile vya kutoa macho vile ya kwenye WhatsApp, tukatoa macho nini? Hey. Yani leo nakupenda leo. Sasa hawa ni wanaume kwa wake zao. Leo nazungumza na wanawake wa Kiislamu, kuna wengine wako kwenye ndoa. Mara ya mwisho bila kuwa na maslahi yoyote, sijui nataka nguo ya harusi, sijui nataka nisafiri, sijui nataka nifanye nini, sijui nataka ni, yani maslahi yote. Yani unaambia tu mume wako nakupenda, baba fulani nakupenda, huna maslahi yote. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Majibu mnayo nyinyi wenyewe. Huyu ndo mtu wa karibu yako zaidi, ambaye kama Allah ametuamrisha tuseme mema, huyu ndo kumsemea mema, maneno mazuri. Mema sio mawaidha tu, qala Allahu qala taala, sawa eh? Mapenzi ndani ya nyumba ambaye kila mtu anayaweza kuyazungumza kwa lugha anayoifahamu yeye. Mara ya mwisho ilikuwa lini? Ndugu zangu akina mama, wanawake wa Kiislamu, nyinyi mna nafasi kubwa sana za kutengeneza mapenzi ndani ya nyumba zenu kwa maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia. Sasa kama mwanamume anasema nakupenda, wewe ndio useme mara 10 nakupenda, kwa sababu hiyo ni wajibu wako wewe kwa njia unazozifahamu wewe mwenyewe. Mwanamke amesahau dauru yake ya kuleta utulivu ndani ya nyumba yake, kauli nzuri kwa mume wake, kujishusha kwa mume wake, kumtendea haki zake zote za msingi zimeshuka. Ni kwa sababu gani? Anaigiza tabia ya mume wake. Na Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha. Sawa, mwanamume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Ukimuigiza mume wako na utakuwa mwanamume sasa. Isa ananifanyia hivi na mimi nafanya. Sasa wewe mwanamke una hulka zako, una tabia zako, una maadili yako, una maumbile yako. Huwezi kujibadilisha kama mwanamume. Anaingia hasalimii, yeye hasalimii, makosa yake. Lakini wewe kama mwanamke wa Kiislamu hulka zako ziko tofauti. Kwa hiyo sababu kubwa ya ukame wa mapenzi katika nyumba zetu na matatizo yanayojitokeza, inawezekana ikawa nyinyi ndio mnazisababisha, kwa sababu mmesahau role yenu, dauri yenu kama wanawake wa Kiislamu, kwa kuwa na kauli nzuri ambazo zinajenga, hazibomoi, na zinajenga mapenzi ndani ya nyumba zetu.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.